Heshima na taadhima, naomba nimpe fursa hii Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa mkoa, azungumze machache na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Lakini bila kusahau mzee wetu ameshafika hapa, naye yupo, Profesa Ibrahim Lipumba ameingia, alikuwa rafiki yake sana Sheikh Ali Basaleh. Sheikh Walid, bila kupoteza muda naomba nikukaribishe, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadin salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote, viongozi wote wa vyama mbalimbali na serikali, maimamu, walimu wa madarisi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu nilivyoambiwa zilikuwa ni mbili, lakini akaja kunongoneza Shekhe Abasi na hiyo ni sawasawa. Ya pili akasema isiwepo, isipokuwa ni hilo moja tu la kwanza la kusema chochote. Hii ni amri inapaswa kutekelezwa. Neno langu ni moja. Mkusanyiko kama huu wenye kudhihirisha alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi zake, miongoni mwa malengo yake, basi nasi sisi kupata ibra na mazingatio makubwa sana. Tukiamua kumdondoa, kumdodosa na kumueleza rahmatullah alayhi Sheikh Ali Basaleh, basi tunaweza kukaa mpaka mwakani bado hatujakwenda kumstiri. Tutosheke tu, tumeondokewa na mtu mwema, tumeondokewa na mtu aliyolitumikia taifa hili, hususan upande wa Waislamu, kama walivyosema wenye kusema, kwa nafsi yake na mali yake na kila kitu chake. Binafsi nimemjua Sheikh Ali Basaleh nikiwa mdogo, na miongoni mwa tukio kama alivyosema kakaangu Sheikh Mselem, 1985 aliwahi kunipa nauli ya Tanga kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu baada ya kukaa miezi mitano nimekosa shilingi 60 ya nauli la basi ya Mfamao. Aliwahi kumwambia mzee mwenziwe, mzee Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu, Walidi namuona anazunguka Kariakoo na najua anasoma Tanga, kishamaliza. Ustadh Alhadi akamwambia bado hajamaliza, kuna mambo yanamshughulisha. Mzee alikuwa na ifa sana, lakini akaambia ongea naye mwenyewe. Tukakutana dukani kwake mtaa wa Tandamti na Swahili na Nyamwezi, Tandamti na Nyamwezi. Vipi bwana? Nikamwambia sina nauli ya kwenda Tanga. Haikuwa kubwa sana wakati ule, ni shilingi 60, 20, 20, 3. Alifungua draw akanipa tatu zile, sikurudi Magomeni, nilikwenda Mnazi Mmoja nikakimbilia Tanga. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mkarimu sana.
Mtu aliyokuwa na thakafa na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ile alivyojiwa na wale malakul jibal kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamsikilizeni Muhammad anataka nini kwa hawa waliomfanya vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, la, sikusudi hayo, bali inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Alikuwa anaangalia vision, akamwambia mimi sitaki wauliwe kama hawa hawanifahamu, lakini natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao mtu atakayeweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Walidi Alhadi Omar anasimama kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo Walidi Alhadi anasimama kama imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani. Lakini leo Walidi Alhadi anasimama kama mmoja katika madai wakubwa katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa juhudi za mzee huyu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu amweke karibu na watu wema, yeye na sisi na wote waliotangulia. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.